Halo, mambo vipi? Mambo fresh barida. Leo tuko na Maasai hapa, tuko na watu wa Badi.
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilver, na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida.
Kama una watch video ya Maasai Mara National Park, make sure umesubscribe.
Eh.
Aleko Boxer. Yes, nimekuja kuona Maasai, nasikia amekuwa na vitu mingi sana na Lamu akasema tukuje tuone Maasai yake. Tumpe advice kwa sababu kuna vitu mingi yenye anaenda ndivyo sivyo, si ndio?
Anaenda Mrama.
Kabisa.
Anaenda kinyume na maadili.
Anaenda kinyume na maadili. Maasai, mbona umepotea hivi bana?
Hapana, sio unajua tandawaje sahii.
Ama umeoa? Mm.
Sasa naona hata job yenyewe bado ni kazi ya shida shida hapa na pale.
Mm.
Michelle alienda wapi?
Eh. Ndo hata ndio nilikuwa nataka niwaulize. Unajua namba ya Michelle nilipotezanga mtambo.
Michelle, sio Michelle.
Eh, oh, Michelle.
Eh.
Eh, Michelle. Eh. Sasa Michelle tulipotelana mahali kidogo.
Mhm.
Lakini si unajua Michelle mambo yake na mimi kulikuwa ngumu kidogo.
Mm.
Eh, sasa hatungeweza kuendelea zaidi ya pale.
Mm.
Mm.
Na Miana?
Na mtoto.
Miana ndo nafikiria apata kutafutana na Miana kidogo, sababu ndo naona kweli hata kama tulikosana, lakini unaona huyo ndo mwanamke anaweza tukajenga maisha naye kidogo.
Mm.
Najua mambo kupitana hapa na pale ni kitu iko kwa duniani. Sasa kama tunaweza patana na Miana mahali, mimi naweza muomba tu msamaha hata kama ndiye alinikosea, lakini
Ndio shida yako ni kutwanga wanawake. Shida yako ni kutwanga.
niliacha saa hii sitwangi twangi. Saa hii sitwangi mtu saa hii.
Mm.
Unatwanga style gani yani? Unamaanisha kutwanga? Kutwanga iko mara mbili. Kuna kutwanga na kuna
Discipline.
Mwana hajaiacha rungu.
kutwanga.
Sasa ile kutwanga discipline.
Ndio hiyo unafanya. Hiyo ni mbaya.
Kudiscipline kidogo tu. Unajua mwanamke saa zingine unamweka,
That's ndio tumekuja tukumuelekeze.
Mm.
ukiona anaenda kando kidogo unamdiscipline. Sasa tunamdiscipline sana, rungu moja mbili bas anarudi line.
Mm.
Hii
Na mtoto wako huwa siku hizi unamfuatilia Maasai?
mtoto wake walikataa nisimtazame sahi.
Mm.
Hata sishughulikangi.
Mm.
Hiyo wakati unajua sikuwa na job, lakini sahi mambo hata kama napata ile riziki kidogo, lakini nashukuru Mungu.
Mm.
Si kama kitambo.
Na nikuulize Maasai, wewe mwenyewe nilikufungulia YouTube channel, ukapost sijui ni mara moja ukaacha kupost tena. Kwani uko serious ama hutaki mambo ya YouTube?
Ndio maana nikasema mkuje tujadiliana, tuelezane.
I think the best idea ni maybe ungemtafutia kasimu hata kama ni inaitwa aje hii ya
Mm. Mm.
Kaka
Safaricom hii inaitwa aje? Ya Safari lipa mdogo mdogo ni Android.
Neon, kata Neon. Neon Ray.
Hata achukue selfie. Sasa unajua hizi post.
Ana simu.
Ndio nilikuwa nafikiri hata kuna ile mdosi nilikuwa nafanyia job, alikuwa amesema atanipatia simu mtambo.
Mm.
Ni kazi gani ulikuwa unafanya kwanza?
Mifuko tu bado niko mifuko, unajua hata yeah, zingine zimeenda pande hii, ingine imeenda pande.
Naona ng'ombe hapo.
Unajua sasa hazikangi mahali moja.
Mm.
Yeah, ni venye ingine ndio zile kule.
Zingine ndio zile? Eh.
So nilikuwa tu na kazi yangu ya mfuko kidogo kidogo, lakini nimefikiria kwamba niwaite nione, sababu unaona watu wameanza kunipata pata sana.
Mm.
Yeah, nilikuwa na
Watu wananiulizia pia Maasai alienda wapi? Maasai na wewe nikutafuta sio hata simu una kale katuruli kadogo nilikupatia ulichukua wapi?
Kalianguka, nilikuwa natengeneza uji kaanguka ndani.
Mm.
Ulikuwa unatengeneza uji.
Uji
Ulikuwa unapika.
Kajikunja kunja namna hii nika kana kuwa zigzag.
Ulikuwa unapika uji.
Nilikuwa natengeneza uji hapo kidogo. Kakateleza, unajua nilikuwa na madunga mawe, kakateleza chupu ndani.
Unda supu.
Ugai sasa wewe Maasai, sasa nitakusaidia aje because wewe mwenyewe kitu kama kasimu kadogo huwezi kachunga. Ukipata simu kubwa utachunga kweli?
I think I have idea.
Anachunga sasa
Mm.
Labda tumuona tuchukue simu na afunge kamba kwa shingo.
Mm.
In case next time ikienda kuanguka ina hang.
Anguka kama wale Wamasai wengine.
Ehe, si ndio wana hang.
iko hapo sione kama kuna shida. Sasa simujitolee tu, nyinyi najua nyinyi ni watu mmejulikana, nyinyi ni watu maceleb. Si mnasema tu mseme yeye anatoa 2,000 mbili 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 na anapata mtambo.
Mm.
Sifanye hivi. Wewe uko na umefuga ng'ombe?
Atusimpe pesa.
Amefuga ng'ombe wewe?
Nyumbani uko na ng'ombe ngapi?
Nyumbani kuna ng'ombe ngapi? Ama mbuzi?
Ng'ombe niko na ng'ombe kadhaa huko nyumbani kama 8 hivi.
Na unataka tukuchangie?
Lakini sasa nyinyi na marafiki, unajua nyinyi ndio mlikuja kunisaidia, mkanitoa mahali, ona sasa mahali niliko. Nashukuru sana.
Niko na swali. Kwa hivyo unaona ugumu sana kuuza ng'ombe ununue simu.
Sasa hata sijasema hivyo, wewe ndio umesema. No.
Maasai ile ng'ombe si urudishe ile, kimbia kwanza urudishe ile ng'ombe inaenda mbali, ile ingine inaenda.
Hata ikienda itarudi.
Eh.
Si najua niko hapa.
Mm.
Inanusa harufu ya Maasai.
Mm.
Haiwezi enda mahali.
Mm. Oh.
Hii ni kisu.
Hii na sasa natwanga, hii na sasa hii weza tambaa bila kikwetu. Kikwetu weza tambaa bila hii na weza tambaa bila hii.
Mm.
Hata nikienda sasa nyumbani, nikienda bila hii itaonekana mimi si mtu wa jamii ya Maasai.
Mm.
Lazima hii inatwanga the first priority of the boys of Masai. Hii wasa tambaya bila hii. Hii wasa tambaya bila. Hii unakataliwa mchana.
Unakataliwa kivipi?
Unakataliwa. Hii unajua ukienda hii inatwanga, yani hii ni kama kithibitisho kwamba wewe ni mtu wa hiyo jamii. Hii lazima ukuwe nayo pembeni.
Okay. So Masai, sitaki tupige story mingi sana.
Tumchangie simu.
Masai, wewe tutaona vile utapata simu, si ndio?
Hiyo tuna time idea.
Niko na kasimu kwa nyumba.
Haina tatizo, nitakuwa umenisaidia sana.
Mpe tu, mpe tu ni.
Ni simu Tecno. Tecno Spark 10 Pro 256 na 128 GB. Inaweza kukusaidia.
Sasa ataweza.
Na niko na ingine 14.
Atanisaidia sana. Lakini
14 inaitwaje 14?
mtani.
Samsung A14.
X A14, niko na A14. Inaweza kukusaidia.
Sawa, bora kitu ya maana niingie kwa mtandao.
Kesho nitakuletea.
Haina tatizo. Sasa mimi nilikuwa nataka nianze at least mimi nionekane kwa mtandao sana sana.
Sasa hii tayari vile nimeishoot hivi, bro, hii nitakupostia mimi.
Unaingia.
Utadunga hii kwa mtandao.
Nitadunga bro, hii lazima nitaidunga hii.
Sawa, haina tatizo.
Atadunga mtamboni.
Mnidunge dunga hii kwa mtambo. Sasa kila siku nitakuwa na nimwekea pata mtambo. Sasa nitakuwa naweka kitu kina post pale watu wanaona
Wewe utakuja nikufunze vile utapost ama utatafuta John Cena.
wanaona Masai bado ana exist. Hii. Hamna tatizo. Mimi nashukuru sana vile umekuja kunipatia company na naomba hii mjumbe hii wakati tumekutana hivi mkiweka hivi tu kwa mtandao mnasukuma mnasukuma mnasema Masai amerudi, mnaweka huko kwa mtandao kila mahali.
Wewe uko TikTok?
Ya TikTok sasa ndio napungua leo.
Unapungua leo.
Sasa
Kwa simu gani?
Una simu?
Kwa simu gani?
sina mumesema mnaniletea mtambo.
Kesho.
Ya mtambo, oh safi. Hii napungua kesho hiyo sasa TikTok.
Utapungua kesho.
Sasa mimi nakuwa na dance dance hapo, na dance na warembo hapo, nafanya
Unafanya challenge.
Uko na warembo?
challenge. Warembo sasa labda.
Unaweza fanya comedy bado. Uko na sasa hii kuna mrembo?
Bado natafuta
Atakutafutia micheli.
wachana na michele, natafuta miana.
Ama aleka kutafutie mmoja kutoka China.
Hook up.
Michele na si aliolewa na
Oh, Masai unaweza kuja hook up. Mimi nafanya hook up bado.
oh.
Wa Saudia.
Hook up show, uende hook up show.
Bado kile kipata mtu ananipenda si sampo hapo tu tunaenda nayo hivyo.
Hakuwe na pesa ama asikuwe na pesa.
Lazima unajua wesi, unajua pesa na passport pesa pelekani.
Wewe uko na pesa?
Mimi sina pesa lakini unajua lazima nipate mtu ako na kitu kunichenta kidogo.
Yeye ako na ng'ombe.
Kuna ng'ombe 8.
Ako na ng'ombe. Hii iko sawa. Hii inaweza lainisha familia vizuri.
Ng'ombe 8 unaweza uza 500K plus.
Si ndio?
Si ndio?
Sasa nikipata mtu mwenye anataka kunipanda, at least pia ki financial stable akwa kwa at least somehow kidogo.
Ako kama pesa ngapi hivi?
Siwezi sema sasa approximate.
Lakini
At least akuwa na kitu kidogo.
Na akikuwa Saudia
Rudia. Ah, si bora mapenzi, unajua mapenzi.
Hata Miana si alikuwa Saudia by the way.
akakucheza.
Lakini mapenzi warembo wa Saudia wanasumbua. Lakini nategemea labda haikuwa type yangu.
Inategemea, kuna watu wenye wako tu na laana ya kusumbua tu.
Tafuta Mmasai tu.
Hapana, mimi sitaki.
Ama nikutafutie Mluya wa kwetu.
Kana.
Mimi
Turkana, kuna Mturkana mahali. Unaweza, mjue Mturkana mnaendana.
kitu ya maana na mapenzi. Kitu ya maana na mapenzi.
Kitu maana ni mapenzi. Awe kabila yote, sio?
Kabla yote tu mimi nasema siwezi nichagua.
Anyway, Masai, nimefurahi sana. Hii nitakurushia mtandaoni. I'll use my phone. Nilikufungulia YouTube channel. So I think I have the email. So nitaipost, lakini John Cena amekupromise atakuletea simu.
Simu kesho.
Nashukuru sana.
We,
Na
Ha, kitu
nitakupungue.
ukiweka tena kwa maji chemke sawa, shauri yako. Utauza ng'ombe.
alafu kitu ingine unajua inatwanga appreciation. Mimi nashukuru sana.
Appreciation.
Sasa mimi na sasa wacha tuongea sasa, naongea na polite way. Mimi nashukuru sana. Ila time nilitwangwa mkasimama na mimi, mmekuwa mkinifuatilia sana kila mahali.
Tukaumia.
Masai unaendeleaje? Kama juzi kuna siku nilinitumia 2000.
Na kutwangia mchango.
Lamua na siku moja nikasikia akanipiga surprise na 5,000. Nikasema wai Mungu wa Israeli jamani.
From Nazareth.
Nikafurahi sana. Alaiko na siku nyingine nikasikia ananipigia simu ananiuliza namba namna gani uko wapi? Ananiambia angalia ujumbe, kuangalia. Anapata ka kitu kameingia hapo.
Ilikuwa ni ngapi hiyo? Naongea pole pole.
Hiyo
200.
Usiseme hiyo.
Ni ngapi?
hiyo ilikuwa tu kitu ya maana lakini
Masai.
Haikufika dhao.
ilikuwa 700. Ilikuwa 700 lakini
Shukuru usiseme.
Cha muhimu pesa.
Shukuru.
ilikuwa 700 lakini mimi nashukuru sana wakati umesimama na mimi.
Cha muhimu pesa.
Mungu awabariki. Na najua si peke yangu mmesimama na mimi. Najua umeshikilia.
Acha nimpe advice ya mwisho tu. Hii mambo ya shuka hii aache.
Tukimalizia. By the way, that's a very nice idea.
Hii shuka waache.
Masai, acha mambo ya mashuka shuka.
Tuko hapa ni Nairobi bro. Yes.
Of course, even though una
Chanuka. Hii unavanga ushago.
Tafuta hata kinyasa.
culture, hata kama una kweli, hata kama unajaribu kukua na culture, jaribu kuchange.
Hii ni ya ushago, enda huko Masai Mara huko.
Ama niaje John Cena?
Sasa
Kama unaweza pita pita hapo.
Abadilike.
haina shida, lakini for example nikienda unajua nyinyi ndio mnieleza.
Ama uko sawa na
Najua nyinyi ndio akili mmekaa town sana. Mimi ni wa kukuja.
Nyinyi watu nawapata town. So kama umesema naweza toa magwanda, lakini natoa magwanda nikiwa Nairobi, lakini nikienda nyumbani lazima magwanda ikue kwa mwili.
Sawa, iko sawa. So mimi usitembee na mimi town kama umevaa hii kitu.
Lakini hapa kama mna suggest nitoe magwanda, aya, mimi siona tatizo. Ana kiliso nikae smart. Nikae kama saa mtu wa town. Hana tatizo.
Sawa. Sasa I think itatumalizia hapo Maasai.
Haina tatizo.
Tutakutafuta tena. So akikupatia simu I think itakuwa ni vizuri. By the way, niliona una chat lakini kuchat kwako kuko chini, but anyways. Jaribu.
Naokota leta moja moja hapo hapo hapa naweka hapo naunganisha.
Wa subscribe kabisa.
Wa subscribe kwa.
Subscribe hapo.
Ilikuwa inaitwa Lenana, si ndio?
Ya Lenana.
Haya, bye bana, bye, vizuri sana. Mambo imechemka zaidi mazee, subscribe kwenye channel ya Lenana Maasai Lenana, kwa Aleko Boxer, kwa JohncenaSilver, pia subscribe to Lamonike TV. Tupande juu zaidi jamani.